Bwana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena nakutana hapa kwa ajili ya kuweza kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo nakuwa tunazileta kutoka hapa. Kama bado huja subscribe, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashushu TV. Bonyeza button ya subscribe hivi sasa tuweze kwenda sawa, mtu wangu. Ile ligi ya Zaka za Kazi na Jemedari Saidi bado ni ya moto sana. Yes, kupitia ukurasa wa Jemedari Saidi ameendelea kushusha uthibitisho na ushuhuda mbalimbali kuhusiana na nani ni kocha wa timu Azam FC. Yes, anaandika anasema, picha moja siku Yusuf Dabo alipotambulishwa na Azam FC kama kocha mkuu. Picha mbili siku Bruno Ferri alipotambulishwa na Azam FC kama kocha msaidizi wa Azam FC. Kwenye hizi sherehe zote mbili Zaka za Kazi alikuwepo akiwa ni afisa habari wa mawasiliano wa klabu ya Azam. Kuelekea michezo ya ngao ya jamii kule na ufunguzi wa pazia la ligi kuu, ndipo idara ya ufundi ya TFF ilitoa tamko juu ya makocha wasio na sifa za kuhudumu kwenye ligi kuu ya msimu 23-24 kama sikosei. Ndipo kiofisi Azam FC ilipomtambulisha Bruno Ferri kwa mamlaka kama kocha mkuu na Yusuf Dabo kwa msaidizi, kitu ambacho hakikuwa na shida. Yes, nasema ndipo kiofisi Azam FC ilipomtambulisha Bruno Ferri kwa mamlaka kama kocha mkuu na Yusuf Dabo kwa msaidizi, kitu ambacho hakikuwa na shida kwa kuwa Ferri alikuwa na CAF A WFA ambayo inakuwa sawa na CAF B. Ajabu, hata baada ya kufanya hayo mabadiliko kwa mamlaka hawakuja kwa umma kutuarifu kwamba kuna hayo mabadiliko kama walivyotaarifu hapo awali wakati wanawatambulisha. Kibaya zaidi, kurasa rasmi za klabu bado zinamtambua Yusuf Dabo kama kocha mkuu bado na Bruno Ferri kama kocha msaidizi. Ushahidi, angalia kambatanisho namba 3 mpaka namba 10. Mara mbili Bruno anasomeka kama kocha msaidizi na Yusuf Dabo anasomeka kama kocha mkuu mara 6. Kurasa za klabu ziko chini ya idara ya habari na mawasiliano ya klabu ambayo mkuu wake ni Thabiti Zakaria Chumvi Zaka za Kazi. Kati ya mimi na yeye Babu Zaka, kama vijana wenzie kina Ali Kamwe na Ahmed wanavyotumia, nani ni mpotoshaji? Ahmed Ali, Ali Kamwe. Zaka ni mmoja kati ya waandishi mahiri ambao huwa nasoma maandiko yao na mengine mengi kuyaposti kwenye ukurasa huu wa Bin Kazumari, lakini katika hili na maandiko yake ya tangu jana amepotoka sana na mjaribu kwa makusudi kunishambulia ili kujirinda yeye na madhaifu na upotoshaji unaofanyika kwenye eneo analolisimamia. Hii sio sawa na haikubaliki. Ndio maana nimeamua kumchukulia hatua hizi za mtandaoni kuwa huwa sifanyi hivi kwa watu na waheshimu kama yeye, lakini uongo ukiachwa utawala unageuka ukweli. Mpaka kabla jana nadhani hata yeye na idara yake walikuwa hawajui nani kocha mkuu wa klabu. Kama walikuwa wanajua, waliamua kupotosha umma bila sababu, wanapaswa kuomba radhi. Naomba msamaha nilipokosea, mimi si mtimilifu. Case closed. Bin Kazumari akawa amemaliza hivyo akisema kesi amefunga. Komenti zikawa nyingi zaidi. Huyu anasema Ahmed Ali akasema, mabibi na mabwana, nichukua nafasi hii kumtangaza Bwana Jemedari Saidi Kazumari Mtipa kuwa mshindi katika ubishani mkali uliodumu kwa masaa 27 kati yake na Zaka za Kazi. Hii ni kwa mara ya kwanza Zaka za Kazi anapoteza pambano la ubishani. Hii vita kali sana. Anasema naona kuna mmoja anataka kujificha nyuma ya refa. Anasema game over, Jemedari apewe medali ya kombe. Anasema Jemedari anatumia silaha nzito sana. Hii kisheria imekaaje? Naona anazidisha kipimo cha dawa kwa mgonjwa. Naambiwa Zaka akajifungia ofisini muda huu, kuna kitu anaandika mpaka sasa, yupo peji ya 36 anaandika, anafuta, anaandika, anafuta. Anasema hii ndio critical analysis, sio uchawa. Good work. Anasema good work Jemedari. Waandishi wote wanatakiwa kuwa hivyo kwenye nyanja zote, biashara, afya, michezo, uchumi, siasa na kadhalika. Anasema umeona ukanyage shingoni kabisa. Hadi sasa hii Zaka anashindwa kupumua, tuone kama atafurukuta au amezilai. Mimi niko na wewe Jemedari hadi wakuue. Labda anasema lenga kichwani huku tumboni ama bullet proof. Bado anachechemea. Anasema mkubalieni jamani aishe, maana huyu baba ashakupalia jambo, tulizeni sisi.
Yanga. Okay, yes, hizo ni comment tu kutoka kwa wadau wakiendelea kuchangia kwenye kile ambacho Jemedari Said ameweza kukiandika. Bwana, endelea kuwa na sisi kwa karibu zaidi ili kusudi tuendelee kukupasha habari mbalimbali za kimichezo.